Nimecheka kitu kwenye mitandao huko naambiwa free Jux. Jamani, ila wananchi wa Tanzania
Sasa unajua anasema kwamba Juma Jux amepungua sana mwili.
kakonda
Kwa hiyo kwa mtazamo wa majirani huko kwenye mitandao wanahisi maisha ambayo yanaishi Jux, kwa sababu kaingia kwenye familia ya kistaa, lakini ile familia ina shughuli nyingi.
Ya kitajiri
Kila siku ni shughuli, leo si kuna msiba.
kila siku Jumatatu mpaka Jumapili, tarehe 1 mpaka tarehe 30.
Si unajua wenzetu msiba kule ni kama sherehe, watu wanapendeza, wanatunza, wanafanya nini.
Kwa hiyo ndo anapungua
Umeona leo si kuna harusi, kesho kutwa kuna tuzo, yani kuna shughuli za hapa na pale, na kule mchezo ni wa pesa.
ubatizo. Wengine wanasema eti pia kuongea Kiingereza pia kunamkondesha, maana anaongea sana Kiingereza, kwa hiyo kunamkondesha.
Kule mchezo ni pesa. Sasa wanasema eti ule mchezo wa pesa ule inawezekana labda Jux anajitutumua sana, kwa hiyo sasa amekuwa na mambo mengi, mizigo imemuelemea kiasi kwamba mpaka amepungua mwili.
Namkondesha.
Kwa hiyo ana wasiwasi kwamba mtindo wa maisha ambao anaishi sasa hivi na mke wake kuna namna umemzidi, umemuelemea, kwa hiyo anapungua mwili. Wengine wanasema kuongea
Nahisi kwamba Jux anatoa hizo hela hii.
sasa si mwanaume lazima atoe.
Tufunike kombe mwanadamu apite.
Lakini tuende mbele, turudi nyuma, ni kweli kapungua?
Mimi nimemuona pia, hata mimi nimemuona jana, nimekaa nikasema ngoja nione watu wanaosema free Jux. Nikasema free Jux sio kwa kuambiwa, labda AI jamani. Namuona kavaa ile bazee tena la ki Nigeria na mama mkwe wake wamevaa sare na mke wake wameenda kutoa hela burungutu, nakwambia la madola.
Ndo hayo. Hayo ndo wanasema anamnyonya.
Yaani lile burungutu hajataka ile chop manane. Yani kalibeba kama ilivyo, alafu design kama yule bwana harusi unajuana.
Likabwagwa pale.
Maana akatamka akamtaja jina lake. Sio nani nani? Yule basi nakwambia kali mimina pale mvua.
Sasa unadhani ukishatajwa hivyo juu wewe umi yule na yeye ni star utaacha kutoa kitu?
Lakini nikawa na mzoom sasa, nasema jamani. Hao ndio maana watu wanasema free Jux.
Ila wabongo wamezidi, wametumia AI vibaya.
Maana
Kuna shingo wamemnyoosha sehemu mpaka nikasema hapana.
amekuwa kama kangaroo.
Wamemnyoosha sana.
Sasa mtu amekuwa kama kangaroo kweli, ndo hata kama ndo kapungua jamani, ndo amekuwa mimi hata ile picha pia sijui, yani sitaki kuamini sana.
Sema nimemwona mke wake Priscilla ameingilia ili swala kati, kwa sababu kuna comments ambazo alikuwa anajibu kwa mashabiki ambao walikuwa anamwambia amrudishe Jux na watu waachie Jux wetu.
Jamani, muache Jux. Jamani.
Na kwenye bio yake, biography pale kwenye Instagram kaongeza kitu, kaandika Mrs Free Jux, kuwaonyesha kwamba hajali na she don't care.
Jamani. Mpaka wanamwambia Vanessa, tunaomba urudi. Maanake sasa
Jamani, Vanessa saizi ana familia yake, anakula bata mwenyewe, ana mume.
umemwacha sasa mtu ameenda huko amenyooka kama sijui fimbo.
Sema unajua wabongo kuna namna tunapenda kuyakuza mambo, kwa sababu
Sasa watu wenyewe wanapendana, labda ameamua kupunguza mwili wake tu. Unajua kuna
inawezekana hata hajaamua, labda anaumwa, unajua
na saa nyingine hata haumwi. Unajua miili yetu kuna muda unaongezeka, kuna muda unapungua tu.
hapumziki, pengine shughuli za hapa ni nyingi, mwili umepungua, lakini beni watu wanatafuta sababu tu. Na mimi kusema za ukweli, wasingesema kapungua hata nisingegundua. Sasa ndo najaribu kufikiria watu huwa wanajicho gani.
Mimi mwenyewe nilikuwa sina hata mpango. Nenda huko TikTok ukaangalie picha zake zinatembea na video.
Sasa mimi siamini, maana sasa kuna picha nyingine kama ule wimbo nilokutumia
Jamani.
wametumia AI eti kumwambia, nakwambia Jux nini, mrudishe Jux wetu, nakwambia aliondoka.
Na yule eti Nigeria eti amejibu mashambulizi, eti akawa anaongea Kiswahili, nikasema ila jamani AI zitatuua. Jux. Haiki Mungu, huwezi kuingilia mapenzi ya watu wawili. Wenyewe wanapendana, kaamua kuishi Nigeria kwa mke wake. Nyinyi tena waja.
Malkia wa Huba, wewe una maoni gani? Umekuwa unashauri sana kuhusiana na masuala ya ndoa, watu wanapendana, mtu ana sasa hivi ile ndoa imempa neema kubwa sana Jux.
Unasemaje kuhusu hili?
Jux anatambulika kimataifa, na kuna chati ilitoka ya wanamuziki ambao wanasikilizwa zaidi, na huku tulipata wasanii ambao waliingia japo walipiga kwenye namba zile za mbele, lakini msanii ambaye aliongoza amewapiga chini mpaka wale A-list ambao tunaamini wanafanya vizuri ni Jux.
Kimuziki. Jux
Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi anatambulika kimataifa.
kimataifa na anaitendea haki.
Na hata ikija tuzo za Nigeria pamoja na Afrika, Jux anakuwa nominated kwa sababu sasa hivi hata zile nyimbo alizofanya siku za nyuma zinarudi kwenye chati kwa sababu zimekuwa zinatafutwa na zinasikilizwa sana.
Anatenda haki kweli kweli.
Kwa hiyo kiukweli ametupandisha sana, lakini sasa ndo waja wana maneno kama yale.
Mziki wake umepanda.
Na hii inaingia moja kwa moja kwenye mada ambazo tunazungumza leo. Leo tunaongelea ndoa. Kumekuwa na wimbi la ndoa kuvunjika sasa hivi, ndoa hazidumu. Sijui tatizo nini, ndo tutakuja kuyazungumza hapa, lakini tuanzie kwenye hiki ambacho kinaendelea kwa Jux. Wewe una mtazamo gani? Najua umeona Malkia.
Ya, nimeona, lakini mimi niwaambie tu Kwenye ndoa kuna mambo mengi sana. Kwanza mmezungumzia sana kuhusu swala la kwamba Jux amepaa sana kuliko hata wasanii wakubwa hapa.
Kimataifa.
Wajua ni kwa nini? Mimi niwaambie tu wa Tanzania na nyie waandishi ndani. Hii ni kwa sababu ya wenzetu wanasapotiana Sisi wabongo hatusapotiani.
sana. Sahihi kabisa.
Wamemsapoti Jux Nigeria kwa kuona kwamba Jux ni shemeji yetu. Kwa wamesapoti tu kwa wingi. Wenzetu Afrika wenzetu wako mbele mbele.
Afrika Magharibi.
Wamevuka hizo level. Kwa hiyo watu wanamsupport shemeji yao. Hii ni support tu. Si kwa sababu anajua sana au anaimba sana, kuna. Hii ni support. Ndio imempeleka Jux viral. Na swala jingine la kuhusiana na kuhusu kupungua Jux, mimi niwaambie tu kwenye ndoa kuna mambo mengi. Sisi wanawake saa nyingine labda kaambiwa na mke wake, mimi mume wangu hichi kitambi sikitaki. Mimi nataka ufanye mazoezi uwe mwembamba. Kwa sababu bwana mwanamume kitambi si mwanamume. Umenielewa?
Maneno haya tulisema.
Hapo sasa.
Wenzetu wa Nigeria wanapenda mapenzi. Kwa sababu wenzetu kule hela ipo nje nje. Kwa hiyo anytime mapenzi. Kwa hiyo nikamwambia baby bwana, mimi huo mwili mimi siutaki.
Kitambi sikitaki.
Nataka uendane na mimi. Unajua saa nyingine pia kwenye ndoa lazima muendane.
Slender kidogo.
Kwa hiyo mimi na uko giant. Alafu tena uwe kibonge, hatutaendana. Mimi sister du. Kwa hiyo mimi nataka na wewe upungue kidogo tuendane.
Kavulana fulani ndio.
Sasa kwa hiyo nyinyi msipende kunukuu nukuu vitu ambavyo hamvijui. Ndoa zina mambo mengi. Pengine mwenyewe Priscilla hataki mume wake awe na kitambi, hataka mume wake awe mvulana mdogo.
Hayo mambo hayo.
Si umenielewa vizuri? Kwa sababu ukiwa na kitambi wa mtu mzima.
Agency.
Na unajua si Jux si wa kwanza kupungua mwili. Kuna kipindi na Real wa Navy Kenzo alipungua sana sana tena sana, mpaka ule muonekano wake watu wakaanza kuwa na wasiwasi kwamba jamani imekuwaje, lakini mbona hawakupiga kelele wakamwambia Aika free na Real?
Ndio. Alipungua sana. Waika. Ukaharibika, ukabadilika. Na real. Wamemuona Jux kwa sababu kwa Afrika Magharibi.
Lakini ni mambo ambayo yanatokea. Hata sisi kuna kipindi kibinadamu, kuna kipindi unapungua, unaongezeka, unanyata.
Unapungua, unaongezeka, unapauka, unatononoka.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.